اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Amma baada ya kumshukuru Rabbu Jalla Jalalu, kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma, si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tumerudi tena vipenzi watukufu wafuatiliaji wa Maalim Shabani. Tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu kama kawaida yetu. Ama leo ama siku ya leo nipo na Alhabib Sheikh Hamisi kama kawaida yetu, tupo tena katika mjadala wetu katika kujadili mambo mbalimbali kunako dini yetu, kunako maisha yetu fi dunia wal akhirah. Lengo, makusudio, mguu kwa mguu, mkono kwa mkono mpaka peponi. Naam, Sheikh Hamisi, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah, tumerudi tena katika vipindi vyetu baada ya Eid, baada ya Ramadhan, baada ya masala ya zakatul fitri, baada ya sikukuu, alhamdulillah, tumerudi tena mashallah.
Naam. Mashallah. Mashallah.
Naam, Idi imekwendaje? Imekwenda kwenda vipi baada ya watu mashallah tulipata shughuli kidogo ya kutushughulisha ikiwemo katika masala ya zakatul fitri, mmoja ikiwa katika watu walikuwa wakishughulika na ugawaji ni wewe. Habari ilikuwaje? Mwitiko ulikuwaje? Au na mapokeo pia yalikuwaje kwa jamii? Maana wewe ndio ulikopo ukipita kwenye mitaa huko na ukiwakabidhi yale majambo, ukiwacha wale ambao watu wetu wa siku zote na pia wale wapya walioongezeka katika utaratibu huo.
Ndio sahihi. Mashallah.
Naam.
Naam, kweli bwana Maalim. Walillahi alhamdu, siku ile ni siku ya Jumanne ambayo tulitarajia kwamba Jumatano itakuwa ndio sikukuu.
Naam.
Kazi ulionipa mwalimu wangu, shekhe wangu, kweli ilikuwa ni kazi pevu, lakini nikitaraji malipo kutoka Mwenyezi Mungu, lakini pia wenye haki zao wapate kwa muda mwafaka. Ni kazi kweli nimeifanya, tumetafuta wale ambao wanastahiki kupewa zakatul fitri. Mashaallah, kwa kweli wamefurahi sababu ni kweli kabisa walikuwa hawana vya kusherehekea siku ya sikukuu. Kwa hiyo wametoa dua zao kwa wingi tu na wamefurahi sana, na kama vile ada tumekusudia kwamba watu wa kwanza kuagea ni wale ambao tunayofahamu katika hali ya mayatima na wajane, na hao kweli ndio walopata na wamefurahi, wametuombea dua kwa ujumla.
Allahu akbar.
Bali tu na tunawafahamisha wale ambao waliotoa huu msaada ni kama mwanzo wao tu, lakini tunaombea kwamba waendeleze kutoa mara nyingine kwa siku za mbele, sababu wale mahitaji yao bado yanahitajika mpaka leo hivi na siku zijazo, sababu wanaishi katika maisha ya uyatima na ujane. Kwa hiyo ala kuli hali na washawishi kwa jambo walilofanya ni kubwa sana, na tunaomba kwamba waendeleze hilo jambo katika kudumisha inshallah.
Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, hizo zilikuwa ni dondoo tu za mgao wa zakatul fitri kwamba mimi katika masala ya ugawaji hapa Ummu Shifa nipo na Alhabibi Sheikh Hamisi hapa, twashirikiana kwenye masala mbalimbali, na maana ule mchele tuliupata takriban zaidi ya kilo 200 na alhamdulillah, na maana uweze kilo 200 ukawapitia nyumba zote peke yako, si kweli? Katika kugawana majukumu, akiwemo na yeye pia akiwapitishia wale watu ambao walikuwa ni wahitaji wa hiyo zakatul fitri. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, hii ni kheri kubwa mnayoifanya nyinyi wapenzi watukufu, hamtupi bali jaza yenu mbele ya Allah mtakwenda kuikuta. Kwa kweli mmetusovu na mmetushika mkono kiwango kikubwa, na kikufupi tu hamkumshika mkono Maalim Shabani, mmemshika mkono Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kikweli hamkumshika mkono Allah, kwa kweli mmetengeneza pepo yenu. Huu ni msemo tu nikisema, lakini ninachomaanisha kwamba mmetengeneza janna yenu, na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mtakwenda kuyakuta yale mliyofanya. Mmefanya mambo mazito sana. Maalim Hamisi, katika vipindi vilivyopita tulikuwa tunahadisia masala ya jini mahaba, tukawakea kiporo watazamaji wetu na wafuatiliaji wa Maalim Shabani kwamba tulielezea masala ya matumizi ya miski.
Mashaallah. Naam.
Leo mtazamaji anatamani kuona, anatamani kusikia ile miski imemaliziwa. Wenda sangine mtu kakaa anasikilizia maalimu atamalizia lini lile jambo, makusudio ili naye akafanyie kazi.
Sahihi.
Tulivitaja viungo 12. Mimi nafikiri leo kwa haraka haraka uende spidi sana ili uanze kwenye vile viungo vya mwanzo mpaka vile viungo 32 uvikamilishe, na vile 22 ambavyo tulikuwa tumeviwacha siku ile, mimi nafikiri 20 ambavyo tumeviwacha, basi mtazamaji wetu ili astafidi na matumizi ya miski.
Ndio.
Inawezekana anayo miski lakini namna kuitumia hajui. Naam.
Aha, ni kweli bwana ndugu yangu, sababu tumetoa ahadi kwa ndugu zetu ambao wanafuatilia vipindi vyetu na hatuna budi kukamilisha ahadi, sababu ni dhima kutoka kwa Mwenyezi Mungu, no?
Ndio. Sahihi.
Kwa hiyo ni kweli kwamba nitaelezea pale tulipoishia katika vipindi vilivyopita. Tulisema kwamba sehemu 12 ambazo nitazitaja kama mwanzo wa mazungumzo haya ya miski kumalizia sehemu 20 zilizobaki, kwamba tulitaja sehemu za nyusi, sehemu za kwanza. Nyusi ziko sehemu mbili, kwa maana kushoto na kulia.
Ndio.
Alafu tukasema sehemu ya masikio ambayo ni sehemu mbili. Tukatoka hapo tukaenda sehemu za pua, yani kwenye tundu za pua mbili. Tulipotoka hapo tukaingia kwenye mzunguko wa mdomo unazungushia miski. Tulipotoka hapo tukasema unaelekea katika sehemu za chuchu mbili ambazo tumebainisha kwamba mwanamke na mwanaume wote wana chuchu mbili. Lakini baada ya hapo unakwenda sehemu ya kitovu na paka sehemu hizo ambazo anakaa mashetani. Na sehemu nyingine tukasema kwamba ni sehemu ya siri ya mbele na siri ya nyuma, na jinsi ya kupaka ni vile ambavyo utakuwa umepaka kwenye mzunguko wa nje, sehemu ya mbele kwenye mzunguko wake na sehemu ya nyuma ni mzunguko wake hivyo. Na tulishia hapo, mashallah. Nafikiri ala kuli hali, kwa vile tuliahidi leo tunamalizia sehemu 20 zilizobaki. Na sehemu 20 zilizobaki za leo hizi ni kwamba ni katika vidole vya mwanadamu. Mwanadamu ana vidole 20.
Ndio.
Lakini katika upakaji wake si kwamba utapaka vidole vyote, yani kwa maana kwamba kuanzia hapa mpaka kwa hapa, la hasha. Bali utapaka sehemu za kucha, yani pale yote kwamba unabidi ukate kucha.
Zote.
Ukate kucha zote alafu ubaki uwe nadhifu. Baada hapo unachukua miski unapaka katika maoteo ya nywele, nani, maoteo ya kucha na nyama, unapaka sehemu hizo, sehemu zote 10 za mikono na 10 za miguu. Kwa kufanya hivyo utakuwa umemaliza sehemu zote zile 20 ambazo tumekusudia.
Ndio.
Kwa kufanya hivyo ukijumlisha unapata sehemu 32. Hivyo ukitumia kwa namna ya tiba ya kutibia shetani, kwa kweli utakuwa umekamilisha na shetani sehemu hizo hufanya makazi yake, hutia vurugu sehemu hizo. Kwa hiyo ala kuli hali ukitumia hivyo utakuwa mwenye kupona tatizo la shetani, hususan shetani mahaba.
Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, mashallah. Maalim Hamisi, kwamba katika vipindi vilivyopita tulidiskasi kwamba miski kuhusu kusomewa, kufanywa kisomo, fanyiwe qiraa, naam, inakuwa ni bora sana.
Sahihi.
Mara nyingine mtazamaji wetu anayetazama si Muislamu au mwingine ni Muislamu lakini hajui kusoma Qur'ani, au zile aya za kubatilisha uchawi huenda hazijui, au zile aya za kuwaunguza mashetani hajui.
Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Tunamsaidiaje huyu mtu?
Naam. Mwalimu, jinsi ya kumsaidia ni rahisi endapo kama atakuwa yuko makini katika kutusikiliza na kutuangalia. Kwamba hapa tulipo kwenye kituo cha Ummu Shifaa, hivyo vitu kwanza tunavyo biidhnillah. Kwanza Qur'ani ndio tunasomea, Lakini kama itoshi, miski ndio tunazo hapa. Kwa hiyo ala kuli hali, yule ambaye yuko karibu na kituo chetu tunamruhusu aje hapa, bei zetu nafuu tu atazipata na atazitumia katika utaratibu tuliomwelekeza. Ama yule ambaye yuko mbali, nafikiri taratibu kama tunavyofanya dawa nyingine huwa tunawatumia, tunawasiliana kwa namna ya maelewano, basi atazipata kwa wakati mwafaka ambao tutakuwa tumeahidiana naye.
Mashallah.
Kwa hiyo mimi nasema ustazi, hakuna shaka, yani kila mmoja afurahikiwe na hilo jambo.
Mashallah, mashallah. Ndugu mtazamaji, ile kiu yako na shauku yako katika matumizi ya miski inafikiri itakuwepo imekamilika, na Maalim Hamisi hapa ameeleza vya kutosha kwa marefu na mapana. Ndugu mtazamaji, kwamba miski inapatikana hapa Ummu Shifa, alhamdulillah, kwa wale wenye kuhitaji miski iliyofanywa qiraa na ni original yenyewe, alhamdulillah, hapa ipo. Watukufu wa Islam, miski pia hizi zina mtindo wa kuchakachuliwa, yani watu wanazifanyia ujanja ujanja. Ndio maana tukawa namwambia Sheikh Hamisi, tuamsaidiaje mtazamaji wetu na ndugu yetu na mdau wetu anaotufuatilia. Kutokana na hilo, mimi nafikiri kwamba wale walikuwa wakilisubiria hapa tuna vitu tele, tuna dawa ya ibtalu sihili, kuna dawa ya kubatilisha uchawi, hapa tuna dawa ya macho, kuna mau shifa, kuna mafuta Hizbul Bahari, dawa ya jino. Lakini ndugu yangu mtazamaji, leo haikuwa time ya kuelezea masala ya dawa ya ibtalu sihiri, ilikuwa tu kwa ajili ya kumalizia kile kipindi cha masala ya miski ili tuifikishe ile amana ambayo tulikuwa tumeiahidi kwenu watukufu wa Islamu na tumeifikisha. Hayo ndiyo matumizi ya miski, yakitumika vyema, shetani ashki anapoteza nguvu na hatimaye huku zile nguvu zako kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mtazamaji, hatuna la ziada. Nyuma ya kamera akisimama vema bwana Hafidh Suleiman ibn Sultani akihakikisha majambo yanakwenda sawa sawa. Hapa nilikuwa naye Sheikh Hamis katika uendeshaji wa vipindi. Mimi ni ndugu yako Maalim Shabani Kulu nzima, tunasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.